Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Tunataka tufahamu tu wewe unaitwa nani, lakini pia umetoka wapi?
Kwa majina ninaitwa Frateli Bruno Mwala OSB, ni mtawa kutoka Abasia Roho Mtakatifu Mvimwa. Ndio, Jimbo Katoliki la Sumbawanga.
Nadhani sasa wewe ni mwenyeji na sio mara yako ya kwanza wewe kufika hapa.
Ndio. Ndio.
Najua juu unapajua vizuri na chini pia unapafahamu vizuri. Utofauti wa huu mwaka na miaka mingine, wewe kama wewe unauona uko wapi?
Kuna utofauti mdogo ambao naweza nikasema ni mabadiliko tu ya kiutendaji, hasa katika sehemu ya kuadhimishia misa. Miaka mingine sehemu ya kuadhimishia misa manake ule uelekeo tulikuwa tunatazama kule chini, lakini kwa safari hii wametazama kwenye msalaba. Kwa hiyo ni utofauti ambao ni mdogo tu, lakini ni sehemu ile ile.
Mdogo tu. Miaka mingine najua ulikuwa unapitia changamoto. Mwaka huu ni changamoto gani kubwa ambayo wewe kama wewe imekutokea mpaka ukasema kwa kweli mwaka huu lazima nifike pale juu?
Bila shaka changamoto ambazo zipo ni za kawaida, siwezi nikasema kwamba ati ni changamoto ambazo zinaweza zikatutetelesha. Kwa mfano kuna mlima, yani maana yake kupanda huku mpaka kuja sehemu ya kuadhimishia misa, kuelekea msalabani pia kuna mlima. Lakini tukirudisha kwa maana halisi ya hija, hizi changamoto ndo zinazotutafakarisha ukuu wa Mungu, kwamba tunapokuwa tunapitia hizo changamoto, kwa mfano milima kama nilivyosema awali, labda vumbi, kuchoka, ndo hija yenyewe, kwamba tunayaunganisha yale ambayo tunayaona kama ni magumu, tunamuunganisha na Kristo na kwake tunapata nguvu ya kuweza kusonga mbele.
Okay. Imani yako baada ya kufika kileleni mwaka huu ni nini?
Kumradhi, unaweza kurudia?
Nasema imani yako baada ya kufika kileleni ni nini?
Ni matumaini yangu kwamba baada ya kufika kileleni, kama Yesu mwenyewe anavyosema kwamba atakapoinuliwa juu atawavuta watu wote kwake. Kwa hivi sisi wote tunaamini kwamba safari yetu hapa duniani ni ya kupita. Kwa hiyo katika kila siku ya maisha yetu tunafanya ili kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kufika kule msalabani tunaenda kumuona Yesu mwenyewe katika umbo la msalaba, na msalaba ule ambao ndo kwao alitukomboa, kwamba alikibadilisha kifo chake kama njia mojawapo ya kutufanya sisi tumuone yeye. Akabadilisha maana ya kifo ambayo sisi tulikuwa nayo tangu mwanzo, kwamba kifo ni kama adhabu ambayo walipewa wazazi wetu wa kwanza, lakini yeye baada ya kifo chake akakifanya kifo kiwe kama namna ya sisi kukutana na Mungu. Kwa hiyo kwa kwenda mlimani, nadhani ni safari ya kujitafakari maisha yangu kuanzia kituo cha kwanza mpaka cha mwisho, mwenendo wangu katika maisha yangu ya kitawa na maisha mazima ya kanisa na katika kumtumikia Mungu.
Asante sana.
Asante.